Mje mtoe barua. Yaani ukiona mwezi wa Ramadhani tu navaa mashungi nini, kwa mje mtoe barua na wakaribisha, msiogope jamani. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Msione labda makofia kofia mapenzi nini na nini, vitu vya kawaida vinarekebishika tu hivi. Hizo.
Kwa Maya sasa hivi unaitaka ndoa.
Sasa hivi nipo tayari kwa ndoa.
Ukiwa ni mtoto wa kike sasa hivi Maya. Tuna imani umri unafika, miaka inaenda. Tunatamani tuje tukuone kama familia ijivunie, yes, mtoto wetu ana familia, ameolewa, anaishi na familia yake, aishi kisela. Maya, ipo siku natamani kuingia kwenye ndoa, maisha halisi ya ndoa sasa ni ndoa kihalali, sio maisha ya kisela. Uko tayari?
Hapo sasa inategemea sasa. Inategemea na mwanaume ambaye nitakayempata, labda kama atakuwa na vigezo vyangu, kila kitu kinawezekana.
Vigezo vya Maya ni vipi kuingia kwenye mahusiano na mwanaume?
Mimi nataka mwanaume ambaye kashamaliza ujana yani. Sijui unanielewa? Yaani mwanaume ambaye kashamaliza kuhangaika hangaika afu katulia. Huyo ndo ninayemtaka, mwanaume ambaye namtaka. Imradi hata tukiingia kwenye ndoa, iwe kila mtu kashamaliza sasa vipengele vyake, tutadumu. Huyo ndo mwanaume ambaye mimi namtaka.
Kwa hiyo vipengele vyako umemaliza.
Akija nitamaliza kabisa.
Akija ndo utamaliza.
Akija nitamaliza kabisa.
Lakini sasa hivi hujamaliza bado.
Ndo vinaishia ishia, si unajua ujana tena.
Huko unaona anakuja sana kwambia mimi nataka ubadilike. Utoke kwenye mfumo wa maisha yako unaoishi. Yaani sitaki nikuone Maya unapiga vitopu, sitaki kuone Maya unavaa singlet, sitaki Maya unapiga vipensi. Sitaki Maya unyoe, nataka Maya usuke. Yaani wewe mwanamke fulani. Vipi? Utakubali?
Sababu kwani sifa ya mke ni nini kwani?
Ndio mume anataka kubadili, anataka uishi anavyotaka yeye, akuweke hivi. Uvae sketi, uvae suruali, uvae suruali kama ni suruali, suruali yako ndefu, yote kama ni yani hivyo, yani ukae kwenye ile mfumo wa kike sasa.
Hata hapa mbona mtoto wa kike tu fresh au shida ni kwani mavazi au?
Mavazi.
Mapenzi ni mavazi?
Yeye anataka kuweka kwenye muonekano.
Ili
Ili muonekano anaotaka yeye, kama mume wako anavyotoka, ukiwa mwanamke na imani utataka kujua mume wako anatoka, anataka umpe vaa hii nguo ndo nzuri. Na yeye ndo anatamani sasa kukaa na mkewe, amwambie vaa hiyo nguo nimekununulia hii hapo gauni vaa. Maya bado.
sijawahi kufikiriaga hiyo hapo. Sema huwezi jua. Aje tutakaa kikao.
Taka kikao.
Tutajadili.
Itikeri zitapunguzwa.
Fresh tu.
Jamani, kwa swala la Maya kuolewa bado gumu. Ili bado tufanye maombi. Tufanye maombi. Mama je, uje kukaa siku moja na mama akakwambia natamani sasa kupata mjukuu niitwe hata bibi kwa sababu wewe ndo mtoto wangu wa kwanza. Hajawahi kuambia kitu kama hicho? Natamani tunaangalia hata na angalau yuko hai hata mbebe mjukuu acheze naye. Hajawahi kuambia?
Wajukuu nao wengi tu mbona.
Kwako.
Hapana. Kwa wadogo zangu.
Nataka kwako sasa.
Kwangu mimi. Lakini hatari pia wajukuu.
First born tunatakiwa tufungulie njia.
Basi tuseme inshallah. Tuombe Mungu kila kitu kitakaa sawa.
Wadogo zako na wajukuu ngapi? Mdogo wako na watoto ngapi?
Wawili.
Anayekufuata wewe. Na anayemfuata tena watatu?
Anasoma.
Anasoma. Kwa nini wewe Maya bado mpaka sasa hivi?
Kila kitu mipango, kila kitu mipango unajua. Kila mtu kaja duniani kwa ajili ya mipango yake. Sio tu kwamba eti mtu ukifikisha miaka 20, 22 ndio uzae. Hapana. Yaani sio kama sitamani mtoto, natamani, lakini sometimes nikikaa nawaza vingi sana. Yaani natamani nikija kuzaa mtoto wangu asipitie baadhi ya vitu ambavyo mimi napitia. Unaelewa? Yaani nataka nimtengenezee mazingira ambayo hata baadaye akija asipate tabu. Yes, hayo ndo malengo yangu.
Ni vipi ambavyo unahisi hutaki mtoto wako ukimzaje kuvipitia kwenye dunia, ambavyo unasema yes, kabla sijazaa sitaki hiki na hiki na hiki aje kukipitia kwenye dunia?
Kwanza kabisa sitaki mtoto wangu aishi kwenye majumba ya kupanga, cha kwanza. Afu sitaki asomeze shule za Kayumba, unajua. Yaani kuna baadhi ya mazingira ya mtaani mtaani hivi, tabia mbaya zile sitaki awe nazo. Kwa nataka nimtengenezee mazingira hata kesho na kesho kutwa awe amenyoka. Hata mimi nikitangulia, babake akitangulia, awe anajua anaanzia wapi.
Awe na mwanga.
Ehe.
Na utamani siku moja ukija labda mtoto wako na akaja kuwa labda unazaa mtoto na anafuata njia zako sasa na kuwa na lifestyle ya kwako, unaweza ukamzuia?
No, siwezi kumzuia. Kwani kuna ubaya gani? Mbona fresh tu, ni maamuzi yake, akiamua Fresh, muhimu tu awe ana hofu ya Mungu, awe anajitambua basi. Mimi naona kawaida, sio ni kitu cha ajabu mbona. Ramadhani tu navaa mashungi nini kwa mje toe barua na wakaribisha, msiogope jamani. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Msione labda makofia kofia mapenzi nini na nini, vitu vya kawaida vinarekebishika tu hivi. Hizo.
Kwa Maya sasa hivi unaitaka ndoa
Sasa hivi nipo tayari kwa ndoa.
kivyo vyote.
Kivyovyote vile.
Ilaji amemaliza. Asilete mambo ya ujana ujana.
No. Awe amemaliza yani. Awe ashamaliza janja janja. Sio siku mbili tena naanza kufumaniana, mara message mara nini eka eka. Ataniharibu afu nitarudi kwenye vitu vingine.
Na hutaki kurudi. Unatamani ukae kwenye msimamo sasa.
Ndio.
Wadogo zako wako unaongea nao mara kwa mara?
Daily, so mara kwa mara, kila siku naongea nao.
Ni kipi ambacho wako unawashauri wadogo zako?
Waishi vizuri, huyu ambaye ana watoto wake akae vizuri na mumewe, lakini wanaosoma pia nawaambia kila siku wasome ili waweze kufika malengo.
Ni kipi ambacho Maya waga ukipendi kwenye mitandao ya kijamii? Na mimi ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii hususan TikTok, ambacho waga unakaa unasema sikipendi kabisa kwenye mitandao ya kijamii hususan TikTok?
TikTok sipendi matusi. Matusi vile watu wanatukana tukana ndio kitu ambacho mimi sipendi. Yaani watu najua TikTok wanaionea sana, wanajiachia sana. Hususan kwenye matusi wanatukana sana. Chochote kile mtu anapost. Kwa TikTok wangeweka mfumo kwamba mambo ya matusi matusi yasiwepo. Labda mtu akiposti matusi afungiwe account au nini.
Na pia Maya unaigiza. Ikija kwenye mtu ni mimi nikaandika story nikasema yes, nataka yule pale nimchezeshe awe mama wa nyumba sasa, abadilike. Na mimi yule msanii unabadilika kutokana na mazingira. Uwe mama wa familia, uvae mabaya na nini na nini, kila kitu yani usimame mama, uoshe, upike, wewe uke familia. Vipi? Ushakutana na michezo kama sini kama hizo ukacheza?
Tukija kwenye upande wa sanaa sasa hapo hiyo ishakuwa sanaa, lazima ibadilike. Kama story yako umeandika imeniona na unataka nivae hivyo unavyotaka yeye, navaa. Anacheza kama mama, nataka kama dada, vyovyote vile. Unajua msanii achagui sini bwana.
Na lafuzi na miondoko naweza tukabadilika tukaswitch.
Nabadilisha.
Zile tikeli nini tukazitoa.
Nazitoa zote zile na kuwa mama sasa, na play kama mama.
Haipingwi inatoa. Nilikuwa nakuona kuna sijui kuna tamthilia kama mbili nimeziona, nimeona clip zako unacheza. Nataka niulize Maya, sasa hivi soko la sanaa YouTube umekuwa kama na kijiji chenu. Yaani wa YouTube unajulikana, wa kwenye mainstream wanajulikana. Kwa tamthilia hii sanaa ina matabaka mawili sasa hivi. Kuna waigizaji wa YouTube na waigizaji wa kwenye TV, tuseme labda Azam nini na nini. Mkikompare na kama siku ya post anakuambia Bongo Movie iko mikono salama kwake yeye. Anaamini Bongo Movie iko mikono salama. Unaamini ni kwa nini nyinyi ma YouTubers wa huku mnaigiza YouTube huwa hampewi nafasi hata kushiriki kwenye baadhi ya tuzo ama matamasha yote yanaandaliwa hususan na bodi ya filamu?
Hapo sasa inategemea hao bodi ya filamu au ambao viongozi wanajihusisha na mambo ya filamu, wanaangalia sana kazi za kwenye TV kuliko huko mitandaoni. Yaani hususan YouTube au wapi au wapi. Na chengine watu tumebezi sana kwenye YouTube kwa sababu unajua kupeleka kazi kwenye TV na kupeleka kwenye YouTube inakuwa vitu vitu tofauti unajua. Unaweza kupeleka kwenye TV percent ya ile ambayo unapata kule tofauti na kwenye YouTube. YouTube inalipa zaidi, yani labda nikufungukie kuliko hizo za kwenye TV. Na ndio maana watu wengi wanadili sana sasa hivi kwenye YouTube kuliko TV.
Unahisi ukimtoa mtu wa YouTube wa kwenye TV ukamleta YouTube anaweza akatoboa?
Anaweza akiwa na talent, watu wanaangalia talent.
Au ndo watu wana kijiji chao, naambiwa kama tuseme dunia na kijiji chao, wakina Baba Joan, wakina Kramu wana vijiji vyao huko YouTube, yani wana watu wao.
Sasa hivi sanaa imebadilika, unajua ya uigizaji. Zamani ilikuwa ukicheza movie ili kazi yako iende, lazima muweke sijui Kanumba, muweke Lei, muweke nani. Lakini sasa hivi watu wanaangalia kazi yako ubora, wanaangalia talent ya wasanii wako ulioweka pale, wanaangalia quality yako. Ikiwa hivyo vitu vipo tu basi kazi zako zinaenda, watu wanakusupport. Na story iwe nzuri pia.
Maya, mimi tumezungumza vitu vingi, nataka nikuache sasa hivi, na nataka kitu kimoja ambacho huwa unakitamani kukisema na leo nataka ukiseme kuhusu watu, yaani kuhusu kitu ambacho unatamani kukisema siku zote.
Labda kumhusu Maya ama kumhusu nani, kukuhusu wewe Maya. Leo mimi natamani ukiseme sasa hapa.
Kitu ambacho naweza kuambia jamani, msimjaji mtu au msimjadili mtu, yani msimtafsiri mtu kupitia mavazi. Mavazi ni nguo tu, ila tabia ya mtu ni ya kwake mwenyewe. Msinijaji kwa kuwa eti navaa pensi sijui masinglendi makepu ndo mkasema tomboy labda anajihusisha na nini na nini. Hapana, ipo hivyo. Haya ni mavazi tu. Lakini anaweza akawa mdada anavaa gauni au mdada tu mwanamke wa kawaida anavaa kawaida akawa na hivyo vitu ambavyo mimi sina. Umeelewa? Kwa hiyo msimjaji mtu kupitia mavazi. Hivi mimi nilivyo na uwezo wa kubeba mimba, nikazaa mtoto, nikaendesha familia.